Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema pamoja na wajibu walionao viongozi wa dini wa kuhubiri amani, lakini wasisite kuikosoa serikali pale wanapoona inakosea. Amesema hayo mkoani Tabora wakati akizungumza na waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Taarifa zaidi na Ibrahim Sebo.
Hapa ni mkoani Tabora ambapo mkusanyiko huu ni wa ibada ya kuzindua Dayosisi ya Magharibi Kati ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania pamoja na kumsimika askofu wa dayosisi hiyo ya KKKT Isaac Laizer na msaidizi wake mchungaji Newton Maganga. Mgeni rasmi katika tukio hili ni makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ambaye anasema wapo tayari kukosolewa.
Aidha, msisitize kutukosoa pale mnapohisi tumekosea, lakini kukosoana kuna lugha, kukosoana kuna miiko yake, lakini tunakubali kukosolewa. Tukosoweni pale tunapokosea, nasi tunawaahidi tutarekebisha na tuende mbele, kwani Mwalimu Nyerere alituambia kuongoza ni kuonesha njia, na katika kuonesha njia lazima ukubali kukosolewa. Kwa nasi tunakubali kukosolewa.